Neno la malaika, vitabu vyote tunavyoongelelea vinataja jina malaika. Bwana apewe sifa. Na tulisema tutafanya mtihani tutakapomaliza lesoni hii ya malaika. Tulianzia na malaika wa vita, tukakuja kwa malaika mgani? Malaika wa ujumbe. Malaika wa ujumbe. Haleluya. Leo tuko kwa malaika. Tulisema tuko kwa malaika wa asili. Malaika wanaotumika mahali popote. Sema amen. Haleluya. So hao malaika wanaotumika mahali popote, sitakwambia jina yake. Haleluya. Uende upate jina kwa maandiko, lakini kwangu kwa saa hii sitakupatia jibu la malaika huyu, kwa sababu si mmoja, ni malaika wanatumika sehemu nyingi na wanatumika mahali popote kwa sababu wao ni malaika. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hii topic ni refu, inaweza sukuma hata miezi miwili ama mwezi tutakapoharakisha, lakini kulingana na jinsi ambavyo Roho wa Mungu atatupeleka ndivyo tutaenda. Haleluya. Hatutajipeleka jinsi ambavyo sisi wenyewe tunataka, bali tutaenda kulingana na jinsi ambavyo Roho wa Mungu atatuwezesha. Sema amen. Ambia aliye karibu na wewe, topic ni malaika.
Topic ni malaika.
Kwa hivyo tunaingia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa kule Ufunuo. Na tutakapoingia hapo, ingie 16, tuanzie pale mstari wa kwanza. Mimi niko na mshangao ninaponena, nikiwapatia majukumu wala kunena chochote, baadaye kinakuja kutokelezea. Sasa huyu malaika ninakuja kumzungumzia, hata wiki hii ya Monday atakuwa na majibu yake. Kwa hivyo ujichunge sana, kwa sababu pia kuna kitu kitatokelezea kupitia hao malaika ninakuja kuwazungumzia. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. So huyu malaika ambaye ninakuja kumzungumzia si mmoja, ni malaika kadha wa kadha. Na tulisema ukisikia jina ya malaika mmoja ametajwa, ako na malaika wengine nyuma yake wengi, ambaye ni baadhi ya malaika wanaomfuata. Sema amen. Ukiangalia huyu Mikaeli, wakati ambapo vita ilitokea mbinguni, Mikaeli aliita malaika zake ambaye hawana majina, lakini maandiko yanasema akaita malaika zake. Sema amen. Bado kuna malaika wengine pia hawana majina, lakini wako katika sehemu ya malaika. Haleluya. Mmoja anapotajwa anaakilisha baadhi ya majukumu ya malaika wengi zaidi. Anaweza akaakilisha maelfu ya malaika, na kila mmoja aliye hapa ako na malaika. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Hebu uliza aliye karibu na malaika wako ni yupi?
Malaika yako ni yupi?
Haleluya. Si umuulize.
Malaika yako ni yupi?
Ni yupi ako naye? Nani anaweza akatambua malaika wake wa leo tu, siku ya leo? Haleluya. Sema amen. Hakuna hata mmoja, si ndio? Haleluya. Haya, mimi natambua malaika wangu. Hebu na tuendelee. Maandiko anasema nini? Katika kitabu cha Ufunuo.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wake wa 16 1.
Mstari wa kwanza.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni.
Ikawaambia wale malaika saba.
Ikawaambia wale malaika saba.
Enendeni.
Enendeni.
Mkamimine vile visita saba.
Mkamimine vile Vitasa saba.
vitasa saba. Vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Ndio. Hebu endelea hapo. Rudia hapo.
Mstari wa kwanza. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni.
Nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni.
Ikawaambia wale malaika saba.
Ikawaambia wale malaika saba.
Enendeni.
Enendeni.
Mkavimimine vile vitasa Ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Ya ghadhabu ya Mungu Juu ya nchi. Haleluya.
Amen.
Hao ni malaika wangapi waliotumwa? Malaika wangapi?
Saba.
Haleluya.
Amen.
So kukatumwa malaika saba na walipewa kazi ya kufanya, na hao malaika wakaambiwa waende wakamimine. Haleluya. Na kile ambacho wanaenda kukimimina kina ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Hao ni akina nani? Bwana apewe sifa. Sema amen. Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Hata usipoelewa jameni, sema amen. Haleluya. Bwana akatuma malaika saba. Nao malaika wametumwa, wako tayari kuenda mahali ambapo wametumwa. Wakati ambapo ghadhabu inashuka, wakati ambapo ghadhabu inakuja na unaanza kuona pana ghadhabu, kuna malaika aliyetumwa wa ghadhabu. Haleluya. Sema amen. Kuna malaika ambaye ametumwa na ametumwa kuwakilisha ghadhabu ambaye imekuja katika ulimwengu. Kwa hivyo unapoona kuna mambo yanafanyika katika ulimwengu, haifanyiki bila kuwa na malaika. Kuna malaika amesimama katika hiyo sehemu, na kwa hivyo huyo malaika ana kazi ya kufanya. Hao wametumwa saba wameambiwa enendeni mukamimine. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hao malaika namba 7 ni namba ya Bwana iliyokamilika. Sema amen.
Amen.
Hebu na tuendelee.
Mstari wake wa pili. Akaenda huyo wa kwanza,
Akaenda huyu wa kwanza,
akakimimina kitasa chake juu ya nchi,
akamimina vitasa vyake juu ya nchi,
pakawa na jipu baya
pakawa na siku Haleluya.
baya. Amen.
Pakawa na siku mbaya, pofu
Pofu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama
juu ya wenye wale chapa ya yule mnyama
na wale wenye kusujudia
na wale wenye kusujudia sanamu yake.
sanamu yake.
Haleluya.
Amen.
Hao ni wangapi wametumwa sasa? Nani amemwaga? Mmoja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Wangapi tuko pamoja sasa? Haleluya. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Alipotumwa, wacha nikwambie, ujumbe unapokuja kwako lazima huo ujumbe uwe na majukumu ya kutekeleza. Bwana apewe sifa. Asubuhi nilikuwa ninazungumzia mtu mmoja alimwambia Bwana walipokuwa wametoka katika mlima, akamwambia Bwana, kuna mtoto wangu wa pekee ako na mapepo, na kazi yenye imefanyika pale wanafunzi wako wamelemewa kumponya. Bwana apewe sifa. Sema amen. Kwa hivyo huyu mtu alikuja kwa Yesu kwa sababu ana imani na ana ujumbe wa Yesu ya kwamba kuna uponyaji wakati huyu ataonekana. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati atakapoonekana pana ujumbe. So pana ujumbe wa siku ya leo, malaika akatumwa. Sema amen.
Amen.
Na huyu malaika unamuona ya kwamba hana kitu ambacho amepewa mkononi, hakuji bure, hajakuja peke yake, amekuja akiwa amewakilisha kile ambacho ametumwa nacho. Hebu na tuendelee.
Mstari wa pili wa tatu. Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari.
Huyu wa pili bado akakuja. Kila mmoja ako na vitu zake, hakuna hata mmoja asiye na kitu mikononi. Haleluya.
Amen.
Wote saba wako na vitu mkononi. Sasa huyu wa pili naye akaja. Bwana apewe sifa. Sema amen.
Amen.
Huyu wa pili bado akakuja, ako na vitu zake katika mikono. Bado huyu ni nani? Ni malaika. Nilifundisha mambo ya malaika wa vita na malaika wa, na kuna malaika mwingine nilifundisha lakini hana jina. Sikuwapatia na sitawapea kwa sababu itakuwa siku ya mtihani. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Haleluya.
Amen.
Hebu na tuendelee, tuendelee. Wa pili pia akakuja. Twende.
Ikawa damu kama damu ya mfu,
Ikawa damu
Vitu vyote vyenye roho ya uhai
Na vitu vyote vyenye uhai
uhai katika bahari vikafa.
Katika bahari vikafa. Sema amen.
Amen.
Huyu ni malaika mgani jamani? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu malaika amekuja na vitu zake, amebeba na ni ghadhabu ya Bwana amebeba. Maandiko anasema alipomimina juu ya maji, maji yakawa kama damu. Haleluya.
Amen.
Na vitu vyote viliyeko katika maji vyote vikakufa. Haleluya. Nani huyu malaika? Bwana apewe sifa. Sema amen. Nani huyu malaika? Bado ni malaika. Na anatoka kwa nani? Ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ah, come on. Ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So Mungu anaweza akaachilia malaika akuja akuchape vita. Hey. Bwana apewe sifa. Si Mungu anaona huyu malaika? Si amempatia kazi ya kufanya? Hey. Hata kule mko kuna malaika ameachiliwa. Mahali unakaa pana malaika fulani ameachiliwa. Ukiona ameanza kureact ujue ya kwamba hapa usipong'ang'ana na Bwana aliyemtuma kuna shida. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaweza ukaishi maisha yako yote kupanda kushuka, kwenda huku unaenda huko, unaenda kule kwingine unarudi. Bado anaweza akawa kuna malaika wa kukufanya ushurure, utembee utembee, anakutembeza. Enda kwa Bwana, fanya mawasiliano na Bwana, muulize Baba, ni malaika gani huyu uliyenipatia anayenishunguza huku na kule kwingine, hanipatii amani? Huu ni malaika mgani?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kufundisha vita vya kiroho, vita vya kiroho, na kufundisha vita vya kiroho. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa umekomaa kiroho, lakini haujaelewa ya kwamba kuna vita ulivyo navyo na vita unavyopitia vina malaika wa vita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu malaika amekuja akamimina juu ya bahari vitu vyote, samaki wote, vitu vyote viliyako ndani vikakufa. Kwa hivyo malaika huyu ni malaika mgani? Muaji huyu malaika. Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 4. Na huyo watatu akakimimina kitasa chake
Na huyu watatu akamimina kitasa chake juu juu ya mto na chemichemi za maji zikawa damu.
juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu.
Nani huyu malaika? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bado huyu ni malaika na kazi yake. Amekuja akaingia mahali chemichemi. Chemichemi ya maji ni mahali kisima kinatolea maji. Haleluya. Hey. Tuko pamoja? Haleluya. Nafundisha mambo ya malaika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii topiki yote ni ya malaika. Tutaenda nayo mpaka wakati tutamaliza. Hata kama ni Biblia yote tutaisoma mpaka mahali malaika wapo. Tumalizie. Kisha tufanye mtihani. Haleluya. Ambia, uliza aliye karibu na utafaulu kwa mtihani.
Nafaulu kwa mtihani.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tupe Bwana sadaka ya makofi.
Yes.
Kukaya malaika mwingine, bado wao malaika wametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nani aliyewaumba hao malaika? Nani amewatuma?
Ni Mungu.
Hebu na tuendelee.
Mstari wa 5.
Ehe.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema,
Nami nikasikia malaika wa maji akisema, wewe mwenye haki, uliyeko na uliyekuweko, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen. Haya, malaika wa maji. Kumbe kuna malaika wa maji. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna malaika wa bahari. Pahali ambapo unaona mtu unateremka, kuna malaika yake. Na huyu malaika anakaa kwa bahari. Akatokelezea, akaongea na yule malaika aliyemwaga kwa chemichemi, akamwambia, hakika nimeona Apewe sifa. Sema amen.
Amen.
Jamani, tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Bado amefanya uuaji, lakini anapotokelezea anamwambia nini? Hebu rudia hiyo mstari tena, sikiza maandiko. Haleluya.
Mstari wa 5. Nami nikamsikia malaika wa maji
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
akisema, wewe mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Haleluya. Kwa hivyo huyo malaika ni nani?
Amen.
Ni mtaka. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Sema amen. Huyu malaika bado si mwenye dhambi, bado ni mtaka, lakini amepewa nafasi ya kufanya nini? Amepewa nafasi ya hukumu. Mmoja wenu akianza kuhukumu hapa hamtaelewa kama kuna malaika ako ndani yake ama hakuna nani. Si utateta na yeye, si utapigana na yeye, lakini hujaelewa ni malaika yupi ako ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata hao watu wa masengenyo wako na malaika. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hata hao masengenyo wana malaika, wako na huyo malaika na wamepewa afanye kazi ndani yao, na kwa hivyo asipofanya kazi atahukumiwa. Haleluya.
Amen.
Sasa inastahili ujiulize, na mtu ambaye amesimama kwangu hivi kwa vita kwangu hivi ananipiga vita, bado ako na malaika ameachiliwa anifanyie kitu. Wewe utabidi usimame na ukatane na huyo malaika, umwambie hauna nafasi katika maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si moya apokee nguvu ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simpe Bwana sadaka ya makofi vizuri.
Thank you.
Haleluya. Kuna vita. Huyu ni malaika bado anapohukumu, anapoua, anapoona vifo vimetokelezea, huyu malaika mwingine anatokelezea, anamwambia ulikuwepo na utakuwepo. Haleluya. Kwa hivyo yeye ni mwanzo tena mwisho, na uko na haki ya kufanya, uko na haki ya kutenda jinsi ambavyo inapaswa ifanyike.
Amen. Mwisho.
Hebu na tuendelee.
Mstari wa 6. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na manabii.
Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na manabii.
Na manabii.
Haleluya. Manabii walifanya nini ndio wamwagwe damu? Watakatifu walifanya nini ndio damu imwagike? Kwa hivyo shida haijaanza leo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo vita haijaanza hata mbeleni bado vita ilikuwepo ya kupiga manabii.
Leo.
Kweli ama si kweli? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita ilikuwepo ya kupiga wenye haki. Ilikuwa ama haikuwa?
Ilikuwa.
Sasa nyinyi wenye haki mtapigwa ama hamtapigwa? Haleluya.
Amen.
Mtapigwa ama hamtapigwa? Haleluya. Manabii watauliwa ama hawatauliwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini wenye haki wanapigwa na ni kwa nini manabii wanapigwa? Kwani shetani hana nafasi yake? Si ako nayo? Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nelson ni malaika. Haleluya.
Amen.
Leo ni nani? Hebu na tuendelee. Nataka kumalizia.
Nawe umewapa damu wainywe,
Nao umewapa damu wainywe, nao
nao wamestahili. Wamestahili.
wamestahili. Haleluya.
Amen.
Wamepewa damu wanywe na wanastahili kwa hiyo damu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo. Maji imebadilishwa ikawa nini? Ikawa damu. Bwana apewe sifa. Kila mmoja ako na cheo chake na kila mmoja ana vitu zake mikononi mwake, na hakuna mwenye amebeba the same na yule mwingine. Kwa hivyo kila mtu yake ni tofauti. Amen. Bwana asifiwe sana. Hakuna mwenye amelingana na mwingine, na bado wote ni nani? Wote ni hebu na tuendelee.
Mstari wa 7.
Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zake. Sema amen. Kwa hivyo kuna hukumu ya kweli na ya haki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukihukumiwa, jua kuna ya haki uhukumiwe. Sema amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Wacha kujipigania, Bwana anakupigania. Wacha kujitetea, Bwana amekutetea. Kuna hukumu ya haki na Bwana amekujaribu aone kama utaweza. Simpe Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. Kuna hukumu ya haki, na hukumu ya haki inapokuja itafanyika katika haki. Ngai Mwathani, mkielewa kile ambacho tunapitia kwa hii maandiko, hakika mtafurahia, kwa sababu mtajua kweli sisi ni wenye haki, na wenye haki lazima wapigane naye. Haleluya. Kanisa inayonena haki lazima ipigwe vita. Si ni kweli? Kanisa inayopigwa vita ni yenye inaongea ukweli. Yenye haiongei ukweli ina umati na ipigwi vita. Na watu wote wanasikia kuogelea hapo kwa sababu hawapigwi vita. Lakini yenye inapigwa vita, jameni, hapa hivi mnaweza pigwa vita wabaki watu wawili wenye wanajua mahali wanaenda. Lakini ujue bado kuna malaika wa vita ameachiliwa afanye nini? Vita. Nataka mjue topic ya malaika. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yakasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 8. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
Naye likapewa kuwaguza wanadamu kwa moto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen. Kwa hivyo jua linapokaribia, linapoanza we unachomeka, unaanza kutupa nguo, kuna malaika ameguza jua. Haleluya. Sema amen. Kuna malaika ameguza nini? Na amemimina kile ambacho alipewa. Ako na hiyo nafasi ya kuachilia jua liwake zaidi. Linapowaka zaidi, mtaanza kulia, mtaanza kuongea, mtapiga nduru, mtapiga kelele. Ni malaika aliyeguza jua. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Umesikia hakuna mahali pana huzuni. Hata jua linafanya nini?
Inaunguza.
Hata jua linaguzwa. Na kama jua linapikiwa linaguzwa, wewe ni nani? Haleluya.
Amen.
Wewe ni nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Yes.
Unaomba hiyo makofi.
Thank you, Jesus.
Halo.
Hello.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sikiza nikwambie, jua lina uguzo na linatumiwa malaika anayeliguza. We ni nani usiyetumiwa malaika? We ni nani usitumiwe malaika wa kukuguza? Kama wapendwa, jua lina malaika anatumwa, anaguza jua, linamwaga kumwaga moto, unaanza kutetemeka, unaanza kuchomeka. Kuna wakati unasikiaga jua limewaka, hata kiatu akivaliwi, akikai kwa mguu. Kweli ama si kweli? Ukikaa unaishi hapana, hata nguo hizi zinanifanya niwake, wacha at least nipunguze, nibaki hivyo, at least kaewa kapate nafasi. Jua limeguzwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lako litaguzwa siku inakuja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza ona kuna mambo upitii, lakini utakapoanza kuyapitia usiku na mchana, bibi ya mchungaji na mchungaji hawatalala. Hello pastor, hello pastor, ukikaa hello mchungaji, hello, hello, haleluya. Lako limeguzwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Malaika wako yuko njiani. Utaguzwa mpaka tusikie tukiwa tumelala, utatuangusha. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na kuandaa kwa sababu kuna malaika ako hapa.
Amen.
Kuna malaika kati yetu.
Amen.
Kuna malaika anazungumza. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na tuendelee.
Mstari wa 9. Mwanadamu akauguzwa mauguzo makubwa.
Mwanadamu akaguzwa Mauguzo makubwa.
Mauguzo makubwa. Nao walilitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ukiguswa sana utamtukana nani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiguswa sana utaanza kutukana nani? Huyu shetani huyu. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Halo. Kumbe umeguswa ukasikia uzito, na uzito wakati umekukalia ukajua hapana, kumbe huyu ni shetani na ni Mungu amefanya nini? Ameguza. Ukaanza kumuita nani? Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa 9. Wanadamu waliuguzwa mauguzo makubwa.
Wanadamu waliguzwa mauguzo makubwa.
Nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka.
Nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka
juu ya mapigo hayo.
Juu ya mapigo hayo.
Wala hawakutubu, wala hawakumpa utukufu.
wala hawakutubu, Wala hawakumpatia Bwana utukufu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ayeye, kuna mambo yakikuja haupatii Mungu utukufu kwa sababu unaona yote ni shetani. Bwana apewe sifa. Mungu hana nafasi saa hiyo. Hapo sasa ni kila kitu ni shetani. Kila kitu shetani. Pepo. Kumbe si pepo, ni Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sema amen. Je, unaguswa na yeye anakutingiza, unaanza kusimama, unasema huyu hakuna Mungu kama huyu, huyu ni pepo huyu. Huyu ni mchawi huyu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa hiyo ni nani? Ni Mungu ameguza akatingiza. Bwana apewe sifa. Nani atajua Mungu atakapomguza? Eh? Utajua kupitia njia gani na umekataa maombi? Haleluya. Waombaji wataelewa uguso wa Mungu. Wasioelewa ni wale hawako ndani ya nani? Ya Mungu. Hapa hivi mkiguswa tu kidogo, kwanza tumeguswa. Wengine wakaona ai, hapana, hapa sivumilii, wacha nichomoke nje kiasi, maana sivumilii kuguswa hiyo. Ako nje maana nani anamtukana? Anatukana nani? Kwa sababu ameguswa. Haoni Mungu, anaona pepo. Anaona shetani. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haoni Mungu ndani yake. Kila kitu anaona ni nini? Pepo, shetani, mchawi. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Si mmoja leo aguswe tuone kenye atafanya. Haleluya.
Amen.
Nikuombea uguswe. Haleluya. Upigwe vita tu kidogo uguswe. Kwa uguso kidogo. Tuone utafanya nini? Nani anataka kupigwa vita? Nani anapenda vita? Apigwe tu vita. Hakuna. Na watu wanaogopa vita. Haleluya. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaogopa nini? Sasa kuna malaika ametumwa. Kuna malaika ametumwa. Imefika mahali ambapo unamkana nani? Unamkana Mungu. Haleluya. Uko hapo hujai mkana Mungu, inua mkono nikuone. Kama hujai mkana Mungu, umepitia changamoto ukakosa, ukasema hai na simkani Mungu. Halo? Bwana asifiwe. Hakuna hata mmoja. Kwa hivyo tulikana Mungu wote. Eh? Tunaweza tukamkana wote. Hebu kumbuka kenye kilifanyika ukasahau kama umeokoka. Na wakati umesahau kama umeokoka, umemkana nani? Umemkana.
Mungu, acha huyu Mungu akae kando kwanza. Haleluya. Mzee anasema tutoka nane. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sema amen.
Amen.
Siupe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Kuna huyo malaika. Hao wote wanaotumika ni nani? Umesikia mahali shetani anatumika? Bado kila mahali inasema malaika. Haleluya. Mstari wa mwisho ndio nimalizie.
Mstari wa 10. Na huyo wa tano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mfalme mnyama.
Na huyo wa tano
Ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu.
Haleluya.
Amen.
Hebu sikia, akamimina kwa kiti cha enzi cha mfalme. Maandiko yanasema wakatafuna mpaka nini? Ndimi. Haleluya.
Amen.
Unaona mtu kuria rume? Unaona mtu akiria rume? Bwana asifiwe. Umeiona mtu akitafuna ulimi? Wanga anatafuna ulimi akiwa nomo. Unaweza tafuna ulimi ukiwa nomo? Lazima uchanganywe ndio utafune nini? Ulimi. Bado ametumwa nani? Ametumwa nani? Ametumwa nani? Tuendelee. Nataka kumalizia.
Mstari wa 11. Wakamtukana Mungu wa mbingu
Wakamtukana Mungu wa mbingu
kwa sababu ya maumivu yao,
kwa sababu ya maumivu yao
na kwa sababu ya majipu.
Na kwa sababu ya majipu. Tuendelee.
Majipu yao. Wala hawakuyatubia matendo yao. Mstari wa 12.
Tuendelee.
Na huyo wa sita akakimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Farati.
Na huyo wa sita Farati.
Maji yake
Kumbuka kuna mto mkubwa kuliko mito ingine yote ilikuwa inaitwa mto Farati.
Maji yake yakakauka.
Maji yake yakakauka. Kwa hivyo huyo akafunga nini? Kisima. Ngai Mwathani. Haleluya. Kwa hivyo unapoona kisima kimekauka, kuna nani ametembea? Kuna malaika. Malaika wangapi? Wa sita ni wa kuharibu kabisa. Haleluya.
Amen.
Huyu wa sita anawapatia kiu ya kutosha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu wa sita atawapatia kiu ya kutosha. Anakuja na mimina take kwa mto ule mkubwa ambao unafanya mito mingine ipate maji. Anakausha. Anasema hapa lazima wote wapokee njaa. Kwani mtapika na nini kama hakuna maji? Unajua maji ni uhai. Maji ni nini? Maji ikipotea hata mtu hutamkaribia. Utakaribia mwingine hivi useme ufunge mdomo. Kwanza kwa waiche kuinga yo. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo.
Amen.
Leo kona toinga jana tikayoro akainga nyoro. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen. Leo karumba ke yirareko. Bwana apewe sifa. Sasa huyo ni mbaya. Kakuja akasema hapa hiki kisima kikauke. Kisitoe maji. Unaweza ukakaushwa, ukakosa kitu ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Kataa hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo wanaokukausha tunawaondoa maishani mwako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauti ambazo wanatumia hazitaifanikiwa katika maisha yako.
Tumekatana na huyo malaika wa kukausha visima, huyo malaika wa kukausha biashara zetu, malaika wa kukausha maisha yetu, kukausha jamii zetu.
Amen. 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 Amen.
Tumemkataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kemea huyo malaika, ni wa sita mbaya. Haleluya! Mkatae. Ukimkubali hautaishi katika maisha mazuri, maisha yako yatakuwa mabaya unapomkubali. Hebu na tuendelee.
Ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Mstari wa 13. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura.
Nikaona
Roho tatu tatu za uchafu zilizofanana na vyura
roho tatu cha uchafu zinazofanana na vyura
zikatoka katika kinywa cha yule njoka
zikatoka katika kinywa cha yule nyoka
na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Mstari wa 14. Hizo ndizo roho za mashetani
Hiyo ndiyo roho ya mashetani
zifananazo ishara
zifananazo ishara
zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita vya siku ile kuu ya Mungu.
Na hata leo vita zinaletwa kwa wafalme, hata wa nchi wanapigana. Leo huyo malaika mchafu anayetembea na wazanya pamoja, endeni muongee hiki, endeni mfanye maandamano. Haleluya!
Amen.
Bado ni huyo malaika anafanya kazi, si mzuri na si mtakatifu, bado ni mchafu. Si dunia inachafuka? Haleluya! Si dunia inakaa kila wakati inayumbayumba kwa maongeo, kwa maneno, inayumbayumba na nani? Nani wanaleta kuyumbayumba? Hao wafalme, viongozi wakuu katika serikali. Kweli ama si kweli? Bado ni nani huyo anatumika? Nani huyo anatumika? Halo, Bwana apewe sifa. Si unijibu ni nani anatumika jamani? Si upe Bwana sadaka makofi.
Malaika.
Amen.
Hebu na tuendelee.
Mstari wa 15. Tazama naja kama mwivi.
Tazama naja kama mwivi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
Heri akesaye na kuyatunza mavazi yake,
asiende uchi hata watu wakauone aibu yake.
asiende uchi watu wakaone uchi wake.
Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armagedoni. Yes.
Tuendelee.
Mstari wa 17. Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga.
Na huyu wa saba
Sauti kuu itokayo katika hekalu,
Sauti kuu itokayo katika hekalu,
katika kile kiti cha enzi,
katika kile kiti cha enzi, ikisema, Imekwisha kuwa.
ikisema, imekwisha kuwa. Mstari wa 18. Pakawa na umeme na sauti za radi,
Pakawa na umeme na sauti za radi,
za radi, na palikuwa na tetemeko la nchi
palikuwa na tetemeko la nchi kubwa,
kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa na namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Mstari wa 19.
Huyo ni malaika wangapi? Malaika wangapi? Unasikia pia ako na mahakama. Halo? Umesikia kenye amefanya? Si tunasoma maandiko. Umesikiza kenye huyo mwingine amefanya? Hata tetemeko imetokelezea kupitia malaika wangapi? Bwana apewe sifa. Sema amen. Itafika siku utasahau. Hebu na tuendelee.
Sorry. Bado mstari wa 19.
Tunaendelea ndio tumalizie.
Na mji ule mkuu
Na mji ule mkuu
ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu
ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, Babeli ule mkuu
ukakumbukwa mbele za Mungu,
ukakumbukwa mbele za Mungu,
kupewa kikombe cha mvinyo Ya ghadhabu ya hasira yake.
Ehe.
Kila kisiwa kikakimbia, kikakimbia, wala mlima haikuonekana tena.
Kila kiziwa kikakimbia, wala mlima Haikuonekana tena.
Mstari wa 11.
Si useme vitu vyote vinavyonihangaisha vinikimbia, viniondokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Mateso unayepitia ambaye si yako ya kuondokea kwa jina la Yesu. Kona zote ambazo umesukumwa, si kona yako ikuondokee kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Si ukatae hiyo vita kwa jina la Yesu. Si ukatae hiyo vita kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Sema amen. Naomba umpe Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. Kuna neema katika maisha ambayo ulio nayo, na sehemu zote zinatumika bado ni malaika. Haleluya.
Amen.
Na kufundisha malaika zote mpaka ufahamu kile unachokipitia na ufahamu kuomba, ujue ni malaika mgani unaomba na yeye. Bwana apewe sifa. Sema amen. Sema amen. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kila mmoja simama kwa miguu yako. Haleluya. Sema amen. Najua ya kwamba kuna sehemu, kuna mahangaiko unayoyapitia. Anza kuhesabu ni nani huyu. Ukiona kumeharibika, umeona mambo yamekuwa mazito, ni malaika yupi huyu anayenitembelea? Ni yule wa kwanza, ni yule wa pili, ni yule wa tatu, ni yule wa tano, ni yule wa sita, ama ni yule wa saba? Haleluya. Na kila malaika ako na nafasi yake, ako na nafasi yake. Na ndio maana mtakapoelewa kile mnachokipitia, mtaelewa malaika mnaopigana na wao. Hao malaika ni akina nani? Sema amen. Haleluya. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe?